Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema kuwa kuna njia mbili za kukabiliana na kundi la Hamas, ambapo moja amesema ni kuwamaliza na hilo linawezekana, na njia ya pili amesema ni kupunguza nguvu zao zote ili wasithubutu tena kufanya mashambulizi. Netanyahu ameyasema hayo leo mjini Tel Aviv wakati alipokuwa akizungumza na mabalozi. Lakini matamshi yake yanakuwa kinyume na juhudi za kidiplomasia za kutaka kumaliza mapigano hayo yaliyoanza tangu Mei 10 na kusababisha vifo vya Wapalestina wapatao 219 na Waisraeli 12 hadi leo. Sinagogi tano zimechomwa moto katika mji wa Lod mnamo siku 2 zilizopita na kumfanya rais wa Israel kulaani mashambulizi hayo. Ghasia kama hizo zimeenea katika miji mingi yenye Waarabu huko Israel, ambao ni karibu asilimia 20 ya wakazi wote wa Israel ambao wamekuwa wakiishi na wenzao wa Kiyahudi. Viongozi wa kidini wameendelea kufanya juhudi zao kuandaa video ikiwa ni moja ya njia za kujaribu kurudisha amani, wakisema kuwa mapigano sio jambo la kidini. Hiyo ni moja kati ya habari kubwa za kidunia leo kutokea hapa DW24 Swahili. Mimi ni Erasto Mashauri. Unaweza kutembelea kwenye website yetu ya www.dw24news.com na hapo ndipo utapata habari zote kubwa kutokea kwenye mataifa mbalimbali.